Ujerumani. Tuachane huko, tuangalie ligi ya England. Kocha timu ya Leicester City Claudio Ranieri ama King Claudio amesema timu tajiri zitaendelea kutesa kwenye ligi ya England kwa miaka 20 zaidi, yani miongo miwili baada ya timu yake hiyo kutoa ubingwa wa EPL msimu huu. Ranieri amewaambia wanahabari kuwa siku zote pesa nyingi za usajili ndio zinazoweza kutengeneza timu nzuri yenye kuleta ushindani, na anasema hilo linawezekana tena kwa asilimia 99. Muitaliano huyo anaendelea kwa kusema hilo litatokea tena kwenye msimu ujao kwenye ligi ya England kwa timu zinazotumia pesa nyingi kufanya usajili na tena kwa miaka 10 hadi 20 ijayo. Ranieri anamalizia kwa kusema maajabu ya timu ndogo kuchukua ubingwa wa England yatatokea kila baada ya labda miaka 20 kama vile kwa Blackburn Rovers waliochukua ubingwa wa England mwaka 1995. Rekodi zinaonyesha wapinzani wakubwa wa Leicester City kwenye kuwania ubingwa wa England msimu huu, Tottenham Hotspur kikosi chao kina thamani ya paundi milioni 159, wakati Arsenal kikosi chao kina thamani ya paundi milioni 231, Liverpool paundi milioni 260, Chelsea paundi milioni 280, Manchester United paundi milioni 395 na Manchester City ndio matajiri zaidi katika ligi ya England, kikosi chao ikiwa na thamani ya paundi milioni 415 na wamekosa ubingwa. Hapo ndipo utakaona kwamba soka haina mwenyewe, na ndio maana Lionel Messi alisema ubingwa wa Leicester City umetoa mfano katika ulimwengu kwamba Shinuna, kwamba soka inapendwa na watu kutokana na maajabu yake, kwamba timu ya thamani ndogo ilichukua ubingwa, kitu kama hicho.
Ubingwa. Na dakika 90 ndio mwamuzi wa mwisho.
Na ligi ya mabingwa barani Ulaya, mechi ya mwisho inachezwa leo hii ya nusu fainali, Real Madrid watakuwa mjini Madrid wanacheza na Manchester City. Sasa inachotokea, Manchester City wanatafuta sare ya magoli au ushindi waweze kushinda kusonga mbele kucheza fainali. Atletico Madrid.